Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of his Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Na amekaribisha basi kuweza kutafakari pamoja nasi tena kuhusu malaika, lakini kwa njia ya kipekee leo tafakari kuhusu malaika walinzi.
Naam. Naam. Walinzi. Naam.
Labda nitaweza kuuliza hili swali.
Naam.
Malaika walinzi wako katika kikundi kipi cha malaika tuliotaja wakati tuliongea kuhusu malaika?
Naam.
Ijumaa tuliongea kuhusu malaika, sio?
Naam.
Aha.
Sige.
Na malaika basi walinzi wako katika kikundi kipi? Maanake tulisema vikundi ni 9 vya malaika, sawa?
9.
Aha, hata ingawa tena vigawanywa mara tatu.
Naam.
Sasa malaika walinzi wako katika kikundi kipi? Hilo swali sitajibu mimi, maanake natarajia msikilizaji wetu ataweza kulijibu, na ndio kwa pamoja basi tuweze kuhuishwa na neno wa Mungu tunayemtafakari leo hii kwa njia ya kipekee sana, tukimkaribisha Mungu Mwenyezi na Roho wake mwelekezi kwa njia ya sala, tunapoanza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba wa rehema na upendo, yuatujali katika huu utimilifu wa upendo wako, basi hautuachi peke yetu. Unawatuma malaika wako wasafiri nasi katika changamoto zetu, katika furaha zetu, katika mipangilio yetu. Lakini kipekee sana uweze kulinda mioyo yetu, ndiyo shetani mwovu asije akatuhandaa na hivyo basi kutupoteza katika njia inayostahili. Tujalie tunapotafakari ukuu huu tuweze kuelewa zaidi na kukubali kama ukweli wa imani, hivyo basi tuishi kadri ulivyotualika kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee. Bikira wa Rozari, utuombee. Malkia wa Radio Maria, utuombee. Asanteni sana ndugu wasikilizaji, basi tuendelee na tafakari yetu, na kama tulivyosema ni kwamba wakati uliopita tulikumbushana umuhimu ama malaika na maana yake ni nini, na tukasema kwamba hata jina lenyewe malaika si jina tu ambalo wamepewa, bali linaelekea ama linaelezea wao ni kina nani. Tukasema ile kwa kizungu tunaita angels, ambalo limetohozwa moja kwa moja kwa jina la Kigiriki angelos, yani wajumbe wa Mungu. Na labda kwa kurejelea kidogo tu katika katekisimu yetu ya Kanisa Katoliki, tunaposoma nambari labda 328, 328, inatupa muktasari kidogo tu kuhusu malaika, na ndio basi iweze vile vile kutuelekeza kuhusu malaika walinzi. Kuwepo kwa viumbe vya kiroho visivyo na mwili ambavyo maandiko matakatifu kwa kawaida huviita malaika ni ukweli wa imani. Ushuhuda wa maandiko matakatifu ni wazi hivi kama ulivyo umoja wa mapokeo. Kuhusu malaika, Mtakatifu Agostino asema hivi: malaika, yani mjumbe, ni jina la kazi na si la asili yake. Unataka kujua asili yake? Ni roho. Unataka kujua kazi yake? Ni malaika. Aha. Haya, siku moja tutakuja kuyajadili tuelezane yanamaanisha nini napoongea hayo, lakini kwa sasa tuelewe kwamba kazi ni malaika. Aha, alivyo ni roho. Aha, alicho nacho ni roho, lakini kazi anayoifanya ni malaika. Uwapo wao wote malaika ni watumishi wa ujumbe wa Mungu, kwa kuwa malaika siku zote hutazama uso wa Baba aliye mbinguni. Wao ni hodari wanaotenda neno lake, tayari kusikiliza sauti ya neno lake. Kama viumbe walio hai tupu, malaika wana akili na utashi, yaani ni viumbe wenye nafsi na wanaishi milele. Lakini nafsi hapa si kwamba wana miili kama yetu. Aha, wanazidi kwa ukamilifu viumbe vyote vinavyoonekana.
Ndivyo inavyoshuhudiwa nuru ya utukufu wao. Tukasema kwamba kuna lile kundi cha kwanza kabisa ambalo saa zote tu wako mbele ya Mungu, wanashuhudia utukufu wa Mungu. Wao ndio wale tulisema ni serafim na cherubim, na hao wengine mtanikumbusha. Ama nitaona kama mtakumbuka, kwa sababu tulisema ni watatu ama ni kwaya tatu. Pamoja na malaika wake wote, Kristo ni kitovu cha ulimwengu wa malaika. Hawa ni malaika wake. Hapo atakuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika wake wote. Hii ni nukuu ya moja kwa moja tunayosoma kulingana na Injili ya Mathayo 25 mstari wa 31. Natambua ni mali yake kwa sababu wameumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Na sasa basi tukipoelewa kuhusu ama tunapokumbushana kuhusu malaika kwa njia hiyo, tuingie moja kwa moja katika taarifa yetu na tafakari yetu ya leo kuhusu malaika walinzi. Na hii labda wengine atashangaa, awezaje kujua na kanisa inajuaje ama tuelezaje kuhusu malaika walinzi? Lakini tunaponukuu moja kwa moja, Kristo huwa anasema hivi kuhusu malaika: see that you do not despise one of these little ones. Ona kwamba haumdhulumu mmoja wa hawa wachanga sana. Manake malaika wao mbinguni wanautazama uso wa Mungu. Basi kidogo Kristo ameelezea malaika wake, sio malaika wao, sio malaika tu, bali ameelezea malaika wa hao sasa, hao ambao ni wanaonekana duni sana mbele ya macho wa wanadamu, malaika ya hao. Yani inamaanisha kwamba kuna malaika ambao wametengwa kwa ajili yao. Na basi hiyo sherehe tuliyokuwa nayo jana ya Guardian Angels za malaika wa walinzi, tunaanzia hapo. Tunaposema, tunapokumbushwa kwamba toka mwanzo mpaka kifo cha mwisho, ama kuniradhi, toka mwanzo mpaka kifo, maisha ya binadamu yamezungukwa na ulinzi wao na maombezi yao. Kila mwamini anaye malaika kando yake kama mlinzi na mchungaji ili kumuongoza kwenye uzima. Hii vile vile tunaweza soma ama tunaelekezwa na Mtakatifu Basilio. Yeye ndiye anatuelezea haya. Na hapo duniani maisha ya Kristo yanashiriki kwa imani katika jamii yenye heri ya malaika na watu waliokwisha unganika na Mungu. Na tutakapoendelea tutashirikishwa tangu kitabu cha Mwanzo uwepo wa maandiko matakatifu, uwepo wa malaika kulingana na maandiko matakatifu. Maanake kila wakati tunaelezewa kuwahusu, na sio kutu kuwahusu, tunaelezewa kuwahusu kama malaika. Maanake tunaelezewa kuwahusu kama wanafanya kazi, tunaelezewa kuwahusu kama ni wajumbe wa Mungu. Lakini hapa kwa njia spesheli kwa kila mtu ama kwa kikundi fulani ama kwa ajili ya jambo fulani. Hivyo basi tunatambua kwamba wametengwa. Sawa, kuna ule tulisema ni kwaya, maanake ni umoja wa kusifu Mungu, lakini kuna majukumu ambayo ni ya binafsi au ya kikundi binafsi, lakini kwa wakati huu kwa ajili ya mtu binafsi, kwa ajili ya kikundi binafsi, kwa ajili ya nia binafsi. Na ndio basi tuendelea kuelezewa katika mafundisho yetu ya katekisimu ya Kanisa Katoliki. Mungu mwenyewe ndiye aliyeumba ulimwengu unaonekana, pamoja na utajiri wake wote, pamoja na hali zake mbalimbali na utaratibu wake. Maandiko yanaeleza kwa mfano kazi ya Muumba na mfululizo wa siku sita, kazi ya Mungu ambazo zinahitimishwa na mapumziko ya siku saba. Kitabu cha Mwanzo. Kuhusu uumbaji, maandiko matakatifu yanafundisha ukweli uliofunuliwa na Mungu kwa ajili ya wokovu wetu, unaotuwezesha kutambua asili ya ndani ya uumbaji, thamani yake na lengo lake kwa ajili ya sifa ya Mungu. Manake utaratibu ulioweka Mungu tangu mwanzo wa kuumba, basi lazima uwe na wale ambao wanaulinda, wale ambao wanaelewana, sio tu kwa sababu wengine hawezi elewa, bali kwa sababu wamemkaribia sana, ndio waweze kuwapa ujumbe na kuwatuma wale ambao wamejukumisha kwa kulinda ule utaratibu, na ni mwanadamu aliyeachiwa hii kazi kuendeleza ule utaratibu, lakini anasaidiwa na hawa malaika ambao kila wakati basi wako katika uso wa Mungu tulivyosema, wanaofurahia, wanaoona, na basi wanakuwa wepesi wa kufanya kazi ya Mungu wanapokuwa wajumbe na kuelezea wanadamu haya mapenzi, kuwafikishia haya mapenzi ya Mungu. Ndio basi tuendelee na tafakari yetu siku hii ya leo kwamba tunapoendelea tuambua hivi, malaika wapo kwa ajili yetu, si kwa ajili yao. Tumesema jina malaika ni kazi. Basi kazi yao ni ipi? Kwa sababu wao hawana mili ya kuokoa, na tena wako karibu na Mungu, wanaotazama utukufu wa Mungu. Hivyo basi hawawezi kwa vyovyote handaiwa labda na dhambi.
Hata ingawa tunajua pale mwanzoni vile tulisema ile siku ya kwanza kwamba kuna wale ambao waliingiwa na majivuno na wakasahau kwamba Mungu ni Mungu, wakajaribu kuchukua nafasi ya Mungu na hatimaye basi wakavurushwa na malaika wakiongozwa na malaika Mikaeli. Lakini hawa ambao wamebaki basi pale wanautazama uso wa Mungu, hawawezi ama hana uwezo wa kutenda dhambi. Hivyo basi hawahitaji msaada mwingine na Mungu, labda tungesema hawahitaji, lakini wao hahitaji Mungu awafanye upya, kwa sababu hawezi haribu hata ule mwanzo wao vile waliumbwa na Mungu. Sasa si wanadamu ndio tulio na udhaifu, ndio tunazo changamoto ambazo basi tunahitaji msaada. Na ndio basi tuambiwa hivi katika mafundisho yetu. Aha. Malaika walinzi wanatulinda kutokana na hatari zozote zile, ziwe hatari za kimwili, ziwe hatari za kimoyo. Na kwa njia kipekee sana wanatusaidia haswa kuepukana na dhambi. Mtakatifu Yohana Bosco anasema hivi: tunapojaribiwa ni vizuri kuomba msaada wa malaika walinzi. Kwa hivyo kwa yule mtu ambaye ameuliza, sijui ni Subanisa amesema hilo ama ni Mkristo ama ni mtazamaji aliyeuliza hili swali, je, tunatakiwa kuwaomba malaika walinzi? Tunatakiwa kuwakaribisha, ndio ule msaada, ile sababu yao kutoka katika maisha yetu iweze kuwafikiana. Ndio Mtakatifu John Bosco anatuambia haswa tunapojaribiwa katika dhambi, tusikae tu, tuombe msaada wao, manake ile ndiyo jukumu lao, ile ndiyo kazi yao ya kulinda utaratibu wa Mungu vile alivyoumba. Na utaratibu wa Mungu alivyoumba, aliumba mtu awe mtimilifu hivi kwamba moyo wake mbele ya Mungu msafi. Na kwa sababu dhambi huwa inaharibu ile utaratibu, basi malaika walinzi ndio wanakuja pale, tunapowakaribisha tunawaomba wasafiri na sisi. Yeye yu tayari kutusaidia kwa njia kipekee sana, na huwa anatuambia ampuzilie shetani, asikujalishe. Manake kumbuka, yule ni malaika aliyeanguka. Yule ni malaika ambaye ametoka katika ile hali aliyokuwa amejaliwa ya kuinuliwa na kushirikishwa mapenzi ya Mungu kila wakati, na sasa basi hawezi kuwa na uwezo dhidi yako iwapo basi utakubali kusafiri na kuwa karibu na huyu malaika ambaye kila wakati anautazama uso wa Mungu. Hakika malaika walinzi wanapotujia na tunapowakaribisha waweze kusafiri nasi, mwovu shetani hawezi kuwa na uwezo dhidi yetu tena, atatetemeka kwa sababu amejua huyo hayuko peke yake. Yule niliyemwacha kule angali anaufurahia uso na utukufu wa Mungu, na sasa ana ule utukufu, manake ametumwa na Mungu mwenye mweza yote, amekuja kumlinda. Hivyo basi shetani hatakuwa na uwezo kwetu. Lakini wakati mwingi ni yule wapendwa, huwa tunataka kukaa peke yetu, ama tunadhania kwamba tunaweza kwa nguvu zetu, na basi tunasahau kipaji cha kipekee sana hiki Mungu alitujalia, walinzi hawa malaika ambao wanaweza yote, kwa sababu sio wao tu wanaoitenda, bali ni Mungu anayatenda, ndiye Mungu anatulinda kwa njia yao. Aha. Vile vile wapo nasi hata katika utimilifu wa maisha, kwa sababu tumesema kwamba kama shetani anatetemeka na anatoroka punde tu tunapowaalika malaika watakatifu na hawa walinzi waweze kusafiri nasi, inamaanisha kwamba hata nguvu za kishetani ama nguvu za jehanamu ambazo wakati mwingine zimetokondolea macho hivi na zinazovutia, kwa sababu shetani pia anataka watu watakaomfuata ndio wawe wake, basi hazina uwezo dhidi yetu. Wapendwa, je, ni talanta kiasi gani hii, ama tuseme ni how much fortune do we have here in the form of angels? Yani tuna bahati kiasi gani kwamba tuna hawa malaika walinzi ambao wako karibu na sisi, karibu na sisi na wapo tayari kutenda kazi ambayo Mungu amewaamulia waweze kuitenda na kutulinda sisi waumini, sisi waamini. Manake vita na shetani hazijaisha, zinaendelea. Hata ingawa tuambiwa kwamba malaika Mikaeli akiwaongoza basi anaweza kumvuruta shetani, naye alipovurutwa bado angali anatafuta kufanya falme zake. Atakafanya falme na nani? Atafanya falme na sisi ambao tuna uhuru wa kufanya maamuzi. Tunafanya maamuzi ya kulinda kile Mungu ametutia, ama tunaweza fanya maamuzi ya kutoroka kile Mungu ametujalia. Na huku basi ndio sasa malaika walinzi wanakuwa wepesi sana wa kutusaidia ndio tufanye ule uamuzi unaostahili. Lakini lazima basi tuwaruhusu. Manake tulivyosema kama Wakristo ni kwamba Mungu hata ingawa anatupenda kweli kweli, hawezi kutusurutisha tutende kitu au tutende jambo, fanya maamuzi ambayo ni kinyume na mapenzi yetu. Yeye anataka tufanye kitu kwa hiari, kwa kupenda kwetu. Ndio basi inakuwa jukumu la kanisa kutukumbusha ni yapi yaliyoko ambayo tunaweza fanya na kuyafuata. Wapendwa wa Mungu, tunapoendelea kutafakari kuhusu hawa malaika, tuulize basi ni wangapi walioko?
Wangapi waliopo? Sasa mtu anaweza uliza, ulimwengu tangu mwanzo wa historia umekuwa na watu wengi zaidi ya bilioni 100 na bado angali wanaendelea kuongezeka. Malaika wanatosha, wako kiasi hiki? Wako, hata wako zaidi. Tunaambiwa tangu kuzaliwa, toka mwanzo mpaka kifo ya maisha ya mwanadamu, amezungukwa na ulinzi na maombezi ya malaika watakatifu. Kwa hivyo hata wale ambao walikuwa mbele yetu wametutangulia walikuwa na malaika walinzi wao. Hata wale ambao wanakuja bado watapata malaika walinzi wao, kwa sababu tuliposema malaika ni wangapi ile siku tulikuwa tunaulizana, tulisema kwamba hawana idadi. Hawana idadi manake kazi ya Mungu kujifunua kwetu haswa kwa kutupa ujumbe wake, kutuelezea yu nani, haijaisha na haishi. Ujumbe alio nao hauna kipimo, umeanzia lakini hauna mwisho. Hivyo basi wajumbe hawana vile vile idadi, manake lazima ujumbe uweze kuwafikia wale ambao wanahitajika kufikia ama kufikiwa nao, na ni wanadamu. Ndio basi tuambiwa hivi, hata ingawa hatujui idadi yao, tunajua kwamba wao ni wengi kuliko wanadamu. Na ndio basi tuambiwa katika waraka kwa Waebrania sura ya 12 mstari wa 22, chapter 12 verse 22, kwamba the number is innumerable, hawawezi hesabika. The number of angels is innumerable. Na katika waraka ama wa Mtakatifu Yohane kwa Ufunuo, yani the Revelations chapter 5 verse 11, pia tunaambiwa kwamba many angels numbering myriads of myriads and thousands of thousands. Na katika maandiko tunapoambiwa kwamba thousands of thousands, sianze kuuliza ni ngiri ngapi, hapana, ni elfu ngapi? Sio 10,000, sio 100,000, naambiwa elfu na elfu, elfu kwa elfu, manake isiyo na kipimo, kwa sababu ya wingi walio nao. Na tunapoendelea bado katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 4, Yohana analinganisha malaika, idadi ya malaika na idadi ya nyota wa angani. Tukumbuke mara ya kwanza tunaposikia katika maandiko kuhusu nyota wa angani ni wakati Ibrahimu anapoambiwa tazama angani, unaweza kuhesabu nyota za angani? Na ukweli ni sema siwezi, kwa sababu ni nyingi mno. Naye Yohana katika kitabu cha Ufunuo anasema idadi yao ni kama nyota za angani ambazo haziwezi kuhesabika. Hivyo basi hatuwezi jua malaika walinzi ni wangapi, lakini ile tunajua ni kwamba kila mwanadamu aliye hai na mwanadamu ambaye amekuwa hai na mwanadamu ambaye atakuja kuwa hai, kwa sababu yuko katika fikra za Mungu hata kabla hajakuja katika ulimwengu, yuko na Mungu wakati anapoondoka katika ulimwengu, anabaki kuwa anaye mlinzi wake, ama wakati alikuwa anamhitaji yule mlinzi malaika alikuwepo. Hivyo basi tunapoongea kuhusu idadi, mwenye alikuwa ameuliza ni wangapi, hatuwezi jua ni wangapi. Na wakati mwingine watu wanauliza, je, naweza kuwa na zaidi ya malaika mlinzi mmoja? Inawezekana kuwa na zaidi ya malaika mlinzi mmoja. Manake wakati mwingine unahitaji kulingana na pale ulipo, ushawishi unaokuzunguka, mazingira ulio na, manake lazima Mungu huyu anayekupenda akulinde. Kwa sababu wakati Kristo anaposema na msikosee hata mmoja wa hawa, kwa sababu malaika wa Mungu wanautazama uso wa kila wakati, baadaye ataelezea kuhusu changamoto zinao wa kuondolea watu macho. Hivyo basi anamaanisha nini? Umuhimu wa huyu malaika ni kumwepusha na kule kushindwa na kufanya uamuzi, ama kwa sababu ya changamoto anaweza kukutana nazo afanye uamuzi usiostahili. Na kwa sababu changamoto tunazo kila wakati, basi lazima tuwakaribishe hawa walinzi waweze kusafiri nasi. Na kabla hatuja sita katika awamu ya kwanza ndio tuweze kupata pumziko kidogo, itakuwa vizuri tujazwe nguvu, tufanywe tujaliwe hakika kufuatilia sana mambo ya malaika walinzi kwa tamko hili la Mtakatifu Padre Pio. Anasema kwamba muombe malaika wako mlinzi ndio aweze kukuangaza na akuongoze. Manake amepeanwa kwako na Mungu kwa hiyo sababu. Hivyo basi mtumie. Huyu ni Padre Pio ambaye tumesoma kumhusu juzi tu. Nasema hivyo. Mtumie malaika wako mtakatifu, mwache akuangaze, ndio yanao kuzunguka uyaone, uyaelewe. Hivyo basi kazi yake uweze kutimiza. Yaani mpangilio wa Mungu aliyemjalia awe mlinzi wako, na awe na mimi tuweze kushirikiana na huyu Mungu. Tunamwambia huyu malaika mlinzi wangu, basi nilinde.
Basi tupate pumziko kidogo, alafu tuendelee na tafakari yetu kuhusu malaika walinzi.
Malaika wa Bwana wanatulinda maishani. Malaika walinzi wanatulinda safarini. Wanatuongoza mema, wanatukinga na hatari za roho na za mwili. Wanatuongoza mema, wanatukinga na hatari za roho na za mwili. Malaika wa Bwana alifungua milango ya gereza, akawatoa nje mitume waliokuwa wamefungwa. Malaika wa Bwana wanatulinda maishani. Malaika walinzi wanatulinda safarini. Wanatuongoza mema, wanatukinga na hatari za roho na za mwili. Wanatuongoza mema, wanatukinga na hatari za roho na za mwili. Malaika mtakatifu, Mungu amekuweka uwe, amekuweka uwe mlinzi wangu usiku na mchana. Malaika wa Bwana wanatulinda maishani. Malaika walinzi wanatulinda safarini. Wanatuongoza mema, wanatukinga na hatari za roho na za mwili. Wanatuongoza mema, wanatukinga na hatari za roho na za mwili.
Asante, asante. Hakika malaika wa Bwana wako nasi, wanatulinda kwa mwili, kwa moyo, manake hiyo ndio kazi yao. Manake Mungu aliyeumba huu mwili aliumba kwa sababu fulani ama kwa nia fulani, lazima uitekeleze. Moyo aliyotujalia ambayo ni baya inafaa kurejea kwake katika utukufu, basi anazidi kuulinda. Ndio basi katika maandiko matakatifu malaika wameongelewa kwa njia tofauti tofauti. Wanaongelewa wakati wanapoleta habari njema, wanapolinda watu wema, lakini vile vile wameongelewa wakati wameafikisha hasira ya Bwana, kwamba Bwana amekasirika na taifa fulani, basi angetaka kuwaadhibu kwa sababu fulani. Lakini hatutaongelea sana kuhusu kuadhibu. Wacha basi tuone hata Yesu mwenyewe tunaambiwa hivi katika nukuu ya Katekisimu ya Kanisa Katoliki: malaika tangu waji na katika historia yote ya wokovu wanatangaza toka mbali au karibu wokovu huu. Wanashughulikia utekelezaji wa mpango wa Mungu wa wokovu. Walifunga paradiso ya dunia, walimlinda Lutu, walimwokoa Haga na mtoto wake, walizuia mkono wa Ibrahimu Sheria inaletwa kwa mkono wa malaika. Hawa waliongoza taifa la Mungu, walitangaza kuzaliwa kwa mito, wasaidia manabii. Hii ni baadhi tu ya mifano. Mwisho wa malaika Gabrieli, tuliongea kuhusu haya kwa sababu ya ujumbe maalum alionao, lakini sasa tunapoendelea kwamba tuambiwa hivi, kutoka mwilisho hadi kupaa, maisha ya neno aliyemwilisha yalimzungukwa na malaika wanaomwabudu na kumtumikia Mungu. Amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Tuambiwa hivi, wimbo wao wa masifu wakati wa kuzaliwa Kristo unaendelea kusikika katika masifu ya kanisa. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni. Hawa walimlinda Yesu katika utoto wake, walimhudumia Yesu jangwani, walimfariji katika mateso makali bustani, wangaliweza kumuokoa naye kutoka mikono mwa maadui kama Israeli ilivyookolewa wakati fulani. Ni malaika bado waliotangaza habari njema. Twaelezea, twaendelea. Na kwa njia ya kipekee, kwa nini kanukuu haya? Ni kwamba malaika hawa walinzi hawafanyi kazi ni kana kwamba wanapingana na malaika wakuu tuliongelea kuhusu wakati uliopita. Hawafanyi kazi ni kana kwamba wanapingana na malaika ambao wakati wote wao wanasifu na kushujudia wema wa Mungu. Kwa sababu tulisema malaika, kazi ambayo wanaifanya, majukumu ambayo wanatenga, ndiyo inatenganisha zile kwaya tisa za malaika, kuanzia serafimu mpaka malaika. Na swali letu bado lingali lipo, wa malaika walinzi wako katika kikundi kipi cha malaika? Na hivyo basi kama hawatenganishi, maanake ni nini? Ni kwamba kuna huu uwiano. Maanake hii ni kazi ya Mungu ambaye ameigawanya kwa zile tuliza hierarchies, mpangilio wake fulani kutoka pale juu mpaka pale chini. Si kwa sababu ni nduni, lakini kwa sababu sisi kama wanadamu hatuna ule uwezo wa kuelewa mambo ya kimungu moja kwa moja, basi kunakuwa na wale ambao wamejaliwa ukaribu sana nasi, si kwa sababu wako karibu na Mungu, lakini wako karibu sana nasi binafsi na kama jamii, ndio tuweze kujua kutoka kwao mapenzi ya Mungu, na wao vile vile msaada tunaohitaji waweze kutujalia kutoka kwa Mungu. Na nikaelezea kwamba unaweza kuwa na zaidi ya malaika mmoja. Maanake kuna yule malaika mlinzi ambaye nimetegewa mimi, umetegewa wewe binafsi, lakini tukasema vile vile kuna yule malaika ambaye ametegewa kikundi fulani, ametegewa jamii fulani, ametegewa jukumu fulani ambalo linaendelea. Maanake tunapomkaribisha Mungu asafiri nasi, basi anawatuma hawa wajumbe wake ndio asafiri nasi kuwafikisha lile jambo. Basi unanufaika, kuna yule ambaye ni wako, kuna yule ambaye ni wa kikundi chenu, kuna yule ambaye ni wa jamii fulani, na bado ni malaika mlinzi, kwa sababu atakulinda ndio uweze kwa vyote vile kutoa udhuru wema na utimilifu wa kikundi kile ambacho basi umeshirikishwa na Mungu Mwenyezi. Na sasa basi tulikuwa kwa hilo swali na tukajibiana kwa pamoja. Basi malaika kazi yao ni ipi na wapo wapi? Na sio tu hivyo, bali vile tunaweza kwamba idadi yao hawezi hesabika. Na wanatusaidia vipi? Wanatusaidia vipi? Kwa njia tofauti tofauti. Tulisema wanatulinda hasa wakati tunapojaribiwa. Tukaelezea vizuri sana kwamba manake shetani kila wakati anatujaribu, na kwa sababu yeye ni malaika, wakati mwingine anakuja amejiandaa ama anatuandaa, anajifanya kwamba yeye vile vile kwa ile umalaika wake, basi anatuletea majaribu ya aina fulani, na wakati mwingine huenda tusipokuwa waangalifu, tusipoangazwa, kama vile tumesema nani padri pia anatuambia tuombe malaika walinzi wetu watuangazie, huenda tuhandaiwe na kule kujaribiwa na mwovu shetani ambaye bado tulisema ni malaika wake. Na sasa tutarejea tena kuhusu Biblia vile inasema kuhusu malaika, maana hizo nukuu tumezitoa na kuna nukuu zingine ambazo tulikuwa zitoe tuziandike kwa kurasa letu la social media na tutaziandika baada ya haya, ndio tuweze vile vile kuona kwamba haya mambo si mambo ambayo tunajitungia sisi ama tunatafakari kivyetu. Ni mambo ambayo yamekuweko, mambo ambayo Mungu amefundisha kwa njia ya maandiko matakatifu. Na basi unaweza kumuona malaika wako mlinzi. Unaweza kumuona malaika wako mlinzi. Najua wengi tunauliza hili swali. Hata kuna yule mtu aliuliza, ninawezaje kujua malaika wangu mlinzi? Unaweza kumuona. Kumbuka kwamba vile ambavyo ameumbwa ni moyo utupu. It's just a spirit. Na ni moyo safi. Hivyo basi hatuwezi muona kwa macho yetu. Lakini kama mnavyosoma katika kitabu cha Tobiti na vile vile kitabu cha Mwanzo sura ya 18, kwa msaada wa Mungu ama kwa ruhusa yake Mungu, hawa wanajitokeza kwetu wanadamu. Si kwa sababu tumeuliza tuwaone, lakini Mungu ameonelea ni vizuri watu wangu waelewe kwamba hawako peke yao. Ni vizuri huyu mtoto wangu, ni vizuri huyu mwanangu aelewe kwamba hayuko peke yake. Manake lile jukumu ambalo anaelekea kulitekeleza ama mara majaribu ambayo yamemzunguka, uzito wake ama magumu atakayompata, Lazima ajue kwamba hayuko peke yake. Ndio basi wakati mwingine basi Mungu anaruhusu huyu malaika aweze kuonekana kwa njia tofauti tofauti, kwa vile Tobiti anavyoona na kuweza kuwasiliana naye malaika mkuu Rafaeli. Na vile vile hata malaika walinzi wakati mwingine huenda usiwaone moja kwa moja, lakini matendo hata wewe mwenyewe unajiuliza, nimeepukaje hapo? Na imekuwaje? Mbona hilo kitu karibu niingie kwa huo mtego? Imekuwaje? Kumbe ni yeye aliyekuja akaninasua mara kwa moja, ni yeye aliyekuja akaniokoa, ni yeye aliyekuja akakuokoa moja kwa moja kutokana na changamoto uliyokuwa nayo. Basi huenda usimuone moja kwa moja, manake hana umbo kama langu ama lako, lakini utendaji kazi wake, kwa sababu ni Mungu anatenda kazi, basi anaweza ama unaweza kumuona akitenda hiyo kazi, na wakati mwingine usikie maneno ambayo utaelewa kiini chake, lakini kumbe ni malaika mlinzi anakuambia na usiingie kwa huo mtego, maana unapoingia kwa huo mtego huenda usijinasue. Lakini vile nilisema ni kwamba hata wale walioanguka malaika bado ni malaika. Hivyo basi wanazo nguvu na wanazo wakati mwingine kujifanya na waje kutuhandaa tudhanie kwamba kumbe malaika wako karibu na sisi, kumbe sio wale malaika wazuri, ni malaika waovu, ni malaika wapotovu ambao wanaweza kutuhangaisha kwa sababu watakuelekeza kwa ile njia ambayo ni potovu. Na tumesema hivi kwamba tunaweza omba hawa malaika waweze kusafiri nasi kama vile ambavyo tunaomba malaika wengine, tukiomba uombezi wao. Katika katekisimu ya Kanisa Katoliki tunaambiwa kwamba tumeruhusiwa kutegemea uombezi wa wengine, viumbe tulionao na viumbe wengine ambao Mungu amewaumba na kuwapa yale majukumu, na hata haswa wale ambao tayari washaingia katika kanisa la utukufu, yani malaika. Hivyo basi malaika tunaweza kuomba kupitia kwao, ama tuombe msaada wao. Tunaweza omba malaika walinzi kama vile ambavyo tunaweza waomba watakatifu, si kwa sababu ya nguvu zao, lakini kwa sababu tunawakaribisha waweze kuomba nasi. Ndiyo lile ambalo Mungu anataka kulifanyike lifanyike katika maisha yetu. Na kama watakatifu walio katika kanisa la utukufu watapeleka nia zetu mbele ya Mungu, lakini malaika walinzi watasafiri nasi moja kwa moja katika matendo ya ulimwengu huu. Hivyo basi ni vizuri kutambua kwamba kuomba hawa malaika ulinzi wao. Ndio basi katika litania zetu tunasema malaika wa Mungu mtulinde, malaika wa Mungu mtuombee. Kwa hivyo kuna mara mbili, kuna mtuombee, kwa sababu tunajua kwamba wanautazama utukufu wa Mungu kila wakati, basi wanaweza fikisha ule ujumbe tunao. Lakini wa malaika wa Mungu mtulinde, kwa sababu vile vile wamejaliwa huo uwezo wa kutulinda na kutuepushana na hizo changamoto. Na tunapowaambia watulinde, tunapowaambia watuombee, hakika hii bado ni hali yetu ya kusali na kutoa sadaka yetu na sala yetu kwa Mungu. Hivyo basi katika kuwahusisha katika mahitaji yetu, bado twatoa sala zetu kwa Mungu kwa hii njia, na ni kumtumikia Mungu kama vile tunavyosoma katika waraka kwa Waebrania sura ya kwanza mstari wa 14. Hivyo basi mambo kuhusu malaika watakatifu wapendwa wa Mungu hatuwezi yamaliza kwa leo ama kwa fundisho tu moja, lakini tunaweza kuendelea kila wakati inapojileta, tunazungumzia kidogo kidogo. Lakini wapendwa wa Mungu, tuwe na furaha tukitambua kwamba hatuko peke yetu. Mungu aliye nasi vile vile ametuma hawa malaika ndio wasafiri nasi, wa tujalie kuweza kujilinda ama kuepukana na changamoto za kila namna na kila wakati. Basi tuombe msaada wao kila wakati, manake wanazo nguvu, manake ni Mungu aliyewajalia hizi nguvu. Tuombe basi malaika walinzi, lakini tutumie lugha ya Kizungu. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, rule and guide. Through Christ our Lord. Amen. Basi wapendwa wa Mungu, wakati huu tutatoa kwa muda mfupi na tuweze kuchangia wale ambao wanatufuatilia mitandao yetu ya kijamii, wale ambao vile vile wanaweza tuandikia arafa, mmekaribishwa. Wale ambao wanaweza kuitupita kwa simu, vile vile tumekaribishwa, na ndio tuweze kwa pamoja kusafiri katika tafakari yetu hii kuhusu malaika ya Mungu, ikiwa basi ni moja ya vile Mungu anatenda kazi kwa ajili ya kuashiria ama kutushahidia, kutuelekeza, kutuelezea kuhusu upendo anatupenda, hawezi tuacha katika changamoto za ulimwengu huu. Ndugu Subanis, kwa wakati huu basi wajalie wasikilizaji wetu nafasi ndio waweze anga kushiriki katika
Naam. Shukran Father.
ya leo. Asante.
Nimejifunza mengi siku ya leo.
Karibu, karibu sana.
Vile vile nimekuja kuelewa kwamba kulingana na Zaburi ya leo kwamba Mungu yupo pamoja nasi hata kupitia kwa mfano wa malaika.
Hakika, hakika, hakika. Malaika hakika.
Naam.
Asante, asante.
Naam.
Nashukuru.
Okay.
Naona nafuatilia vizuri haya mambo. Asante, asante.
Niko darasani mimi.
Vizuri baba. Asante bwana Subanis.
Lazima nikuwe tayari na kalamu na karatasi.
Hakika, hakika.
Bila shaka mpenzi msikilizaji na rafiki wa Radio Maria.
Maria Kenya Nairobi, ni wakati wako mrwa wa kuuliza swali, wa kuchangia mjadala wa siku ya leo ama mafundisho ya siku ya leo. Na vile vile tumefungua laini zetu za simu 011 000 2009. Ukiwa una jambo lolote, vile vile unaweza ukamtamkia padre maneno ya heri, labda na kumpongeza kulingana na yale yote ambayo umeweza kuelewa. Haimaanishi kwamba ni swali tu. Naona kuna mmoja kwenye laini za simu padre.
Aha.
Radio Maria, hello. Aha, pole sana, jaribu tena.
Tumepoteza huyo.
011 0002009. Okay. Tunapoendelea, Ave Maria Power Subanis na Father, the guardian angels are second from the three archangels. Sijui kama mama ilipata.
Well, tuseme hivi yenyewe ni okay kutoka kwa Archangels.
No.
Lakini kwanza tusijibu, acha wengine wajibu kwanza.
Sawa. Shukrani sana Juliana. Thank you so much. Yule ambaye alikuwa anapiga simu jaribu tena 011 000 2009, yani 011 000 2009. Mafundisho mazuri sana, Radio Maria idumu milele.
Amina, amina.
Huyo ni Dominic.
Aha.
Baraka kwako Dominic. Okay. Ave Maria Power, good morning Father George, karibu sana.
Asante.
Je, malaika hawana idadi? Na je, huwa wanaumbwa kila wakati ama waliumbwa zamani? Fabiola wa Athi River.
Swali nzuri hilo. Aha, tutaendelea.
Naam. Shukrani sana Fabiola. Aha, upande mwingine asante sana Rose Kirui anasema kwamba nimejiunga na nafuatilia mengi. Baba yetu atupe mafunzo.
Nashukuru.
Asante sana Rose Kirui kutoka LD. Basi umebandikwa jina la baba.
Hakika unaposoma waraka wa Mtakatifu Paulo, nafikiri kwa this is to be to who, sikumbuki vizuri lakini nitawaambia baadaye kwamba nami nimekuwa baba wenu wa kiroho.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hajakosea kwa sababu mimi ni baba wa kiroho.
Naam. Naam. Naam.
Asante.
Shukrani sana. Kuna Rachel Gitau, asubuhi njema, kazi ya malaika walinzi ni kutuombea na kutulinda.
Hakika Rachel Gitawe.
Shukrani sana. Aha, kuna Tracy wa Kohimbi, thank you so much, anasema tuko pamoja.
Tracy, asante.
Kutoka Makongeni Jogoo Road anafuatilia kipindi nijifunze mengi. Sheila Kemunto, welcome on board.
Kemunta. Asante.
Hello padre na presenter Hama Subanis.
Hello.
Good teachings following from Ngong.
Agang, eh?
Eunice Mwangi.
Eunice Mwangi, shukran Eunice.
Okay, kuna huyu Abraham Bore, padre nawapata vizuri nikiwa Korofoi, najifunza mengi.
Tashukuru ndugu yetu eh.
Okay, asante sana Abrahama. Naomba wimbo tunapaswa kushukuru. Thank you so much.
Ya, sawa basi.
Monica Achola, good teachings Father, ubarikiwe.
Asante sana.
Kutoka Murang'a tuko pamoja, Teresa Kemunto. Agnes Kavenge akiwa maeneo ya Babadogo, good teachings, be blessed.
Amen.
Naye Jacinta Karugi, good message, great message indeed. May God bless you.
Aha. God bless you Jacinta. Asante for kutusikiza.
Bila kumsahau Anderson Nyanga, naye Prince Kave, Martha Gashuku, Eva Mwai, Lucy Kamau, Patricia Pitia, Judy Wahu, Faith Wambua, Nice Mwenye Gishuki, naye Lucy Kariuki, Jane Wangina, Graciela Maina, thank you so much. Monica Kasiva, Montana Julius Wanganga, naye nani hapa Maureen, thank you so much. Shikonde anasema mko juu sana sana tu sana, umsalimie padre.
Tashukuru Mungu. Asante, nipokea salamu.
Naam, labda upande wako.
Aha. Kunaye huyu ambaye ana pamoja nasi anasifu Mungu. Praise the living God. Amen. Hakika atukuzwe. Thanks for the good teaching tuned. The good Father, this is Feristas wa Waithaka Parish. Asante Feristas, eh? Morning Marians. Padri, mnatupeleka sawa kabisa. Je, kusema atukuzwe 7 asubuhi ina maana gani? Naweza jua malaika mlinzi wangu atukuzwe 7 asubuhi inamaanisha gani? Hilo jina vizuri, hilo swali sijaelewa vizuri la kwanza, lakini la pili, naweza jua malaika mlinzi.
Naam.
Kuna mtu aliuliza hilo swali hata wakati uliopita. Naweza jua malaika mlinzi.
Naam. Naam.
Kanisa huwa tuambia usishughulike kumjua malaika wako mlinzi.
Naam.
La mno ni kwamba yuko.
Yupo.
Usianze kutenganisha huyu ni wangu mlinzi, maana yake unahitaji wako mlinzi na unahitaji yule mlinzi wa kikundi chenu. Kwa hivyo tumesema kwamba wakati mwingine Mungu anaweza mfunua kulingana na ile nini iko ya mahitaji lililopo pale, lakini usitamani kujua malaika wako mlinzi, maana yake inamaanisha kwamba ndio uweze kujua anakuwa na uhusiano na yeye, Labda kuna jambo ambalo ni ngumu sana kwako, kwa hivyo usitamani hata kidogo kumjua, lakini ako mlinzi wako special.
Okay. Naam. All right.
Na tumsifu na tumefika wapi sasa?
Aha.
Bwana Yesu asifiwe kwanza. Asante sana kwa kunisubisha kwa mafunzo. Mungu akubariki na akuinue sana, kwa maana mafunzo ya leo yamefanya nitafakari nilikotoka na penye nimefika. Kweli ni Mungu tu na malaika wake walinzi. Ndumu hapo milele na ni baba wa baba kiroho kadhalika. Lilian Tinganga. Asante sana Lilian, Nashukuru Mungu kwa yote.
Naam. Naam.
Tumsifu Yesu Kristo. Father George na Subanese. Asante sana kwa kazi nzuri, nimejifunza mengi. Mbarikiweni sana. Margaret from St. Monica. Margaret, asante sana, Mungu naye akubariki, akujalie wema wake. Good teaching Father na Subanese, may God bless you. Emery kutoka Bakita Kitengela. Asante sana Bakita, Emily kutoka Bakita, kwa kila laheri na ulinzi wa Mungu kupitia kwa malaika wake aliyotujalia kila mmoja wetu.
Naam. Naam.
Tunaye nani hapa mwingine? Tunaye Christine Githinji. Morning Subanese and Father George. Nafuatilia mafunzo nikiwa Kireita. Asante sana, mchana mwema. Nawe pia una mchana mwema Christine. Mungu akujalie wema wake. Bernard Wanyonyi wa Moyanja, Kibuke, jimbo la Bungoma. Asante, asante sana bwana Bernard. Nashukuru sana ukisikiliza kutoka huko Bungoma. Grace Kibutu tuned in, St. Vincent Pallotti, the Great Market, yes. Thank God for giving me this new day. Good lesson. Request song Salama, Salam Maria. Chereko Chereko. Asante dada yetu. Hayo tutafuatilia kulingana na muda utakavyoruhusu. Hello, pambazuko jema Jerida Adai. Ni Paul Emundu
Naam.
kutoka Kuture, Amukara East, Teso South.
Naam.
Mimi niko poa, nashukuru Mungu kwa uhai. Napenda kuwaamusha hawa pia. Steven Emundu, Kotul, Charles Ekea, Lupinda, Benjamin Emundu Kotul, Luka Emukol Kotul, Nancy Amsut Uganda, Dennis Msungu Upimbe. Mimi sana kwa sala za Rosari ya uchungu. Misa siku ya leo, Godwin Odera. Sawa sawa Godwin. Haya watu unafuatilia basi uweze anafikiri wasaa amsho kwa sababu sitawatamka hewani.
Naam. Naam.
Amke basi na wachangamke pamoja nasi wana Maria, ne?
Kuna huyu anasema shukran Father, nafuatilia nikiwa Saudi Arabia na wapata vyema. Ni Jose.
Yes, asante.
Okay, asante sana Padre, nimejifunza kazi zote za Holy Trinity ziko sawa na za malaika na za Mama Maria. Fabiola wa Athi River.
Fabiola wa Deliver, eh?
Naam.
Hayo tutakuja kidogo kufafanua, eh?
Naam.
Kwa sababu hapo kwa mambo ya Holy Trinity, mambo ya Maria, mambo ya malaika, kidogo hapo tutakuja kufafanua zaidi, eh?
Naam. Naam. Okay. Naam.
Asante.
Labda kwako
Kwangu labda kuna yule tuliuliza idadi, eh?
swali. Naam.
Ati wamekuwa wakiumbwa kila wakati. Unajua Mungu tulisema wakati uliopita hana ile tunaita kwa kizungu time limitation, no space limitation.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Mungu hana katika Zaburi tunaambiwa kwamba siku yake moja ni kama siku 1000, kama miaka 1000, eh?
Naam. Naam.
Na miaka 1000 kwake ni kama siku moja.
Siku moja.
Kwa hivyo hatuwezi sema ati waliumbwa sasa wamebaki tu wanatolewa store kama vitu zingine hapana.
Naam.
Wajua wapo katika fikra za Mungu, manake Mungu hajajua ni watu wangapi watakuja katika ulimwengu mpaka wakati atakaporudi tena.
Naam. Naam.
Sawa sawa. Kwa hivyo wapo tayari. Wale tu ni katika ndio tunasema toka mwanzo mpaka kifo. Kwa hivyo ni wewe tu unapokuja, kuna yule ambaye ametengewa, alikuwa anakungoja wewe upate mwili, maana yake katika fikra za nani? Za Mungu. Kwa hivyo hatuwezi sema waliumbwa mwanzoni wakawekwa akiba wangoje. Wapo kwa sababu wapo katika fikra za Mungu, kama vile mimi na wewe tupo katika fikra za Mungu hata kabla ya kupata huu mwili tulio nao. Sawa sawa. Sijui kama kuna swali lingine nimesahau. Moja hilo moja tu ndio nilikuwa nimenakili.
Okay. Aha. Swali lake la pili. Okay. Ama okay. Alikuwa anamuuliza tu, je, malaika wana idadi na je, huwa wanaumbwa kila wakati ama waliumbwa zamani? Naam.
Tukasema hawana idadi na ndio basi wamekuwa kwa sababu katika fikra za Mungu hawezi kuwa na wakati ati wameanzia hapo wakafikia hapo wakati wa wakumbwa. Haupo hivyo.
Na vile vile pengine mtu anaweza akajiuliza, je, hao malaika wana nafasi ama uhuru wa kufanya uamuzi ama maamuzi yao ama wanaamuliwa na Mwenyezi Mungu?
Sasa unajua tumesema malaika ni kazi ambayo anaifanya ujumbe.
Naam.
Kwa hivyo ujumbe hubaki ujumbe, hawezi badili. Kwa hivyo hawezi badilika, Kwa hivyo hawezi badilika kwa vyovyote vile.
Badilishe. Okay. Naam.
Si kwa sababu hawana uhuru, but kwa sababu hivyo ndivyo walivyoumbwa.
Naam. Naam. Naam.
Waliumbwa wawe wajumbe. Kwa hivyo sio mambo ya uhuru pale.
Okay.
Mimi na wewe ndio tuna uhuru, eh. Kwa hivyo unaona sasa Mungu venye Ameturank, yani ametupa hadhi ya kipekee sana.
Naam. Hadhi.
Aha.
Na pengine labda kabla tumalizie, unajua tunaambiwa kwamba kuna watakatifu na kuna malaika.
Aha. Mhm.
Je, watu huwa wanakuwa malaika baada ya kufa ama?
Mhm. Mhm. Asante sana ndugu yetu, Tafakari njema, swali nzuri.
Naam. Naam.
Wajua sasa tumeelezea vizuri sana hapa kwamba malaika wameumbwa na Mungu kama wajumbe.
Naam.
Lakini watakatifu ni mtu aliyejaliwa kuwa katika ulimwengu huu. Wema wa Mungu akapata nafasi ya kipekee sana. Malaika walinzi wakasafiri naye akakubali waweze kumwangaza. Na basi hata wakati alikuwa anaondoka katika ulimwengu alikuwa ameweza kutunza ile neema na wema wa neema ya Mungu. Basi moja kwa moja anaingia katika kanisa la utukufu. Kuna yule labda hakuingia moja kwa moja, lakini baada ya kusafishwa ile tunaita purgation kiasi, sasa vile vile amejaliwa kufika katika kanisa la nini? La utukufu. Hivyo basi anausifu wema wa Mungu na utukufu wa Mungu. Lakini alikuwa mwanadamu mwanzo, lakini hatimaye akashirikishwa utukufu wa Mungu baada ya kuvuliwa huu mwili. Lakini malaika tangu mwanzo ameumbwa kama nani? Malaika. Kwa hivyo kuna tofauti. Hatuwezi ambia watakatifu mtulinde, hapana, ile si kazi yao. Leo wanalofanya ni kutuombea, lakini malaika wanatuombea na wanatulinda. Hivyo basi si ni tofauti kidogo.
Tulinda.
Malaika na watakatifu ingawa wote wanashuhudia utukufu wa Mungu.
Naam, kuna swali la mwisho. Je, tunapaswa kuomba kwa sauti ili malaika wetu walinzi waweze kusikia maombi yetu?
Aha. Sasa hilo ni jambo la, hiyo ni kuhusu sala sasa.
Sala.
Sala, wapendwa wa Mungu. Unaweza sali, kuna ile sala ambayo unaweza sali kimoyo moyo. Umekaa tu lakini unasali tu kimoyo moyo.
Naam.
Lakini kama wanadamu wakati mwingine yale mambo tunaona, tunagusa ama yale ambayo yanaeleweka na hisia zetu za kikawaida huwa inatusaidia. Kwa hivyo kule kusali kwa sauti pia kuna umuhimu wake. Maana kuna kusaidia kukua focused. Kwa hivyo haijalishi utasali kwa sauti ama unasali kimoyo moyo. Ukiwa na nafasi ya kusali kwa sauti, sali kwa sauti.
Kimoyo moyo.
Sawa sawa, ni vizuri. Maana hata wewe mwenyewe unaweza kujiingiza vitimilifu katika ile sala unayoitoa. Hakika kusali kwa sauti huwa ni kwa manufaa yetu sisi kama wanadamu. Unajua watu wengine mtu akotwa anasali tu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, salamu Maria. Lakini yeye fikra zake haziingii vitimilifu katika ile sala. Sasa ile inakuwa sio sala.
Naam, memorize.
Ile kwa tu ni kule tu.
Naam.
Unaposema Baba yetu uliye mbinguni, wacha fikra zako ziwe kuhusu Baba yetu aliye mbinguni.
Naam.
Unapomuita salamu Maria mtakatifu wa Mungu, itikia kwamba hakika ni mtakatifu. Nakwambia niombee, maanisha kwamba unataka akuombee, manake ana uwezo wa kukuombea, manake kama Mungu alikubali basi aweze kushirikiana naye katika kumleta mwanawe hapa ulimwenguni. Mimi na wewe itashindikanaje yeye mwenyewe atufae katika kupokea wokovu ule tuliojaliwa na mwanawe?
Naam.
Haitashindikana.
Naam.
Asante.
Shukran sana Padre. Aha. Labda kwa sababu ya muda tunaweze kurejesha kipindi kwako.
Sawa basi. Ann wa Kamulu anasema tumsifu Yesu Kristo. Asante kwa mafundisho mema. Mungu akujalie mema. Ann from Kamulu. Bernard Wanyonyi Wamenyaja Kibuke area. Angels recycled. Angels recycled. Hawahitaji kuwa recycled. Manake tumesema wao ni mioyo mitupu na jukumu lao sasa ni hilo, kwa kama ametengewa ni wewe, ametengewa ni wewe, basi hiyo nia ya Mungu ya kukusafisha wewe, ya kukulinda wewe, basi hakuna vile basi atakuwa atabaki kama kazi yake imeisha. Mungu hahitaji tena kusema ati hapo, because we are saying he's been created for you, so the moment your mission is done, hatusaki kusema ati ameondoka. Bado Mungu anafanya kazi na yeye kwa njia zingine. Na good morning, good morning, huyu ni nani ndugu yetu eh? Anasema good morning to all Marians, Sudanese and Father Mwaniki, mafunzo mazuri, Ave Maria Power. Niko ndani Flora Warimuru eh? Ave Maria Power, Flora Warimuru, asante. Do they age softly? Sweet Pili.
Sophie. Huyo ni Sophie.
Oh, ni Sophie. Oh, sweet Pilipili.
Aha. Pilipili.
Ni jina lake la utani hilo.
Naam.
Sawa, sweet Pilipili. They do not have to age. Hawawezi zeeka manake ni mioyo mitupu na ni mioyo mitakatifu na hawana wakati vile tumesema, kwa sababu ujumbe wa Mungu hauna wakati, nao ni wajumbe wa Mungu, hivyo basi hawawezi zeeka. Asante. Nafurahi kwa fikra zetu wa watu ambazo wanaulizia haya maswali vizuri. Ehe. Haya, nia yangu. Shukrani kwa Mungu Mwenyezi tujalie wiki nyingine wema na mapenzi yake yatimiwe kwetu. Chris Mutuku, Nyashafa Thika. Asante sana, asante sana from Nyashafa Thika Chris. Mungu akujalie wema wake na hii wiki amekujalia basi nafasi atakazokujalia kujiimarisha wewe na kuimarisha uhusiano wako na yeye na wengine, basi uitumie vitimilifu. Sasa basi, wapendwa wa Mungu, muda unatupa kisogo. Tunaweza endelea kwa sababu hivyo ndio inaonekana. Mwatamani tuendelee. Nami pia ningetamani tuendelee. Lakini kwa leo tutasitisha hapo. Lakini tumesema kwamba hamna yale mafundisho yetu ambayo yanaisha, lakini tutaendelea baadaye majaliwa ya Mungu Mwenyezi. Basi swali letu lilikuwa je, malaika walinzi wako katika kindu kipi cha Kwaya ama zile kwaya za malaika tulisema ni 9, na wako katika kikundi cha chini kabisa, si kwa sababu ni nduni, lakini kwa sababu ndio tukaribia sana. So tunapotoka kwa archangels sasa tunakuja kwa angels in general. Na sasa malaika walinzi wako katika kikundi, ndio basi waweze kuwa nasi wanadamu katika ile hali yetu ya udhaifu wetu na unyonge wetu, na wapo nasi kila mahali, na ujumbe wa Mungu basi unatufikia ndio tuweze kulinda na kuendeleza. Basi wako katika kikundi cha chini kabisa, chini ya malaika wakuu, yani archangels. Na kwa sasa basi tuombe ulinzi wao na vile vile wema wa Mungu uzidi kujulikana nasi, nasi tuweze kutekeleza, ndio kwa njia moja au nyingine tuwe kama hawa malaika, kwa sababu ujumbe wa Mungu kupitia kwetu unafikia wengine. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele, amina. Bwana awe nanyi, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept His invitation that we know Him better, we may serve Him, and eventually we may be with Him in eternity. We also invite our Mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of His Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.